Kibiriti TV.
Hii ambayo mnaiona nyinyi wenyewe juu ya mifereji au mitaro ya kupitisha maji imekuwa si sahihi katika eneo hili, kwa maana baada ya ujenzi wa hizi barabara mpya zilizokuwa zimewekwa, sasa hili eneo hakuna sehemu ya kuelekea maji, yani kwa maana maji yanakaa sehemu moja yanazama mpaka yanaisha. Kwa maana yakishaisha mvua maji yanakaa muda mrefu mpaka yanafikia mwezi mzima bila kwenda eneo lolote. Sasa athari kubwa ambayo tunaipata ni kama mnavyoona, majumba kama hivyo yanakuwa yamezingirwa na maji, kwa hiyo afya inakuwa mtihani sana, na tunajua sasa hivi kipindupindu kipo karibu sana katika mikoa ya karibuni. Kwa hiyo tunategemea muda wowote mtihani unaweza kutusogelea na sisi tukakutana na mtihani huo.
Kero hii ya maji ya bwana huyu mimi mpaka nyumbani kwangu uko hivi hivi, uwani kote kumejaa maji. Kwa hiyo tumekwenda kwa viongozi wa serikali ya mtaa, tumewaeleza jambo hili, wakasema watalifanyia kazi. Tunaona mpaka leo hakuna kilichofanyika chochote.
Ya mvua uani kwangu yanajaa kiasi ambacho hata msalani nashindwa kwenda au tunashindwa kwenda pamoja na familia yangu. Kutokana na hali ngumu ya kiafya, ninaweza nikateseka. Kuna kipindupindu, kuna UTI na vitu vingine vingi.
Kuzibua mitaro na kuondoa uchafu barabarani, waongeze kasi, lakini waongeze nguvu ya watu wanaofanya kazi, kwa sababu kwingine tumeona kuna watu wachache sana ambao wanafyeka, wanalima pembeni mwa barabara. Waongeze watu hao ili mji uonekane ni msafi, majani haya yapungue, lakini tuweze kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba maji hayaendi kuharibu makazi ya watu, hasa kule ambapo sisi serikali imejenga mitaro. Tuhakikishe kwamba maji yote yanaingia kwenye mitaro na yanatoka kwenda kwenye mwelekeo unaotakiwa, yasiende kwenye nyumba za watu. Lakini nitoe wito kwa wananchi, hasa wale ambao wako kwenye mabonde. Tumeona maeneo ya mabonde ambayo maji yanatoka chini yanapanda juu. Niwaombe kwa wakati huu ambapo mvua zinanyesha, watafute maeneo mengine ya kuishi ili kuepukana na adha ya maji ambayo tunayaona. Mvua zinanyesha kila siku kwetu, na wao wanaona mvua zinanyesha kila siku na maji yanaanza kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo waanze kuchukua tahadhari mapema kuepuka madhara makubwa zaidi.
Pamoja na sisi tunashirikiana na TARURA kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo tunaingiliana basi tunarekebisha, na tumefanya hivyo. Lakini pia yapo maeneo ambayo maji kutokana na shughuli zinazofanyika za wananchi maji yamepitisha, mkondo wa maji umechepuka. Kwa hiyo sisi tunatumia jitihada za kupeleka mitambo yetu, na hivi ninavyoongea tayari upande ule wa Sabasaba tunazibua ili kuhakikisha kwamba maji yale yanaenda kwenye mkondo moja kwa moja mpaka baharini. Lakini na jitihada hizo pia tutazifanya maeneo mengine kama kule Mwenge ambako kwa muda mrefu maji yametuama, tumeona na tukizingatia yale sasa maelekezo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Lindi ameyatoa kwa sisi manispaa, kwa TANROADS na TARURA.
Mvua za mwaka huu ziko nje ya wastani, lakini tayari kuna kandarasi nafikiri kule tulikoanzia mmeona, na tutaenda ametushauri tukaongeze manpower, tunaenda kuambia mkandarasi aongeze watu zaidi ili angalau kazi iweze kufanyika kwa haraka.
Kibiriti TV.